Papa.
We, ale.
Présent?
Mama uko wapi?
Mama, iko kumafika ina dabu yana.
Okay, nitie yaye mbio mbio sana. No nitie na wiana naye.
Ema?
Bakie wote hapa hivi sasa hivi.
Sa, mama.
Abe.
Dabu yana.
Nini kale?
Mukuya papa na baita mbio mbio.
Ema?
Ema, sabuni biko aye ni sawa?
Ndio. Nisikilize kwanza hivi yangu. Niambie kwa franga ngapi uko nazo pale.
Ema, utazifanya nini?
Na wewe buyana utanipatia franga zote zenye munawekaka mkese yenu ya faida ya uchuruzi yenu. Niko nazo bezwe sai sai.
Ema?
Sai sai.
Lakini papa, unajua mzuri kama franga zangu ni za business eh?
Ah, no, hapana kuwa na shaka mafie. Eh? Ndakupatia faida ya mingi sana kuzidia hata yenye unapataka mu business yako.
Utazitosha wapi?
Sikia, ya lazima kwanza, eh? Biashara yangu niokoe kwanza.
Ema, nini?
Biashara?
Ndio.
Hey.
Biashara gani njo unasema papa?
Eh?
Umu mwa nyumba shi wote tunajua kama mulimo njo kazi yako.
Njo kazi yake.
Hapana vya buchuruzi.
Oh.
Juu uliifanyaka wapi? Bia njo nakuwa mo bwanangu.
Ah, sikia furaha. Achana kwanza ni ile maulizo. Eh? Ndakufasiria baadaye. Sasa hii niko njo na besoin ya franga.
Ema, franka?
Vraiment mimi napata urgence, kuko urgence mwa makali.
Marie Jeanne, c'est moi mshangala batoto yangu.
Inakuwa posho hiyo mbili. Biashara yangu inakuwa juu ya ushefu wetu wa village.
Biashara gani bako atambia mukila siku?
Mwenye iko nataka kujionyesha sawa vile yeye njo mtakatifu na ile kupitishake mipaka.
Lakini papa, chef wa village kwake tena rafiki yako.
Ema, sinjo kushangala tu kwa Juliza hapa
Sinjua mimi nilikuwa najiuliza.
Mbo kwa sasa kabisa Hivi tu alikatala tu biashara yangu haitaingia mwe kijiji.
shibote. Ema, problème gani? Mare biashara mwe.
Mie naye hakuna tabu rafiki tena.
Biashara gani bako atambia mukila siku?
Nini papa?
No, inafaa niende nimfunge njoo macho na franga za mingi sana.
Franka?
Jua itike biashara yangu ingie mwa hii mwingine.
Nini?
Ndio.
Hapana, chunga kwanza.
Ai.
Sabuni. Bwana, usiniambie kama nolishingia mwele mabiashara yenyewe hairuhusiwi.
Oh.
Atuambie kwanza hapa papa, tuambie.
Pardon. Juni nisikia kama chef wa village alizuia sehemu ya ubu bupombe wa kulevya bwenye aburuhusiwe kuingia mwe kijiji yetu.
Sana.
Sasa vyote vyenye niko nafanya saa hii bibi yangu ni juu ya faida ya jamaa yetu.
Eh? Uko naifanya kufaida ya jamaa yetu japo konjo na droge vijana jamaa ingine.
Bongo yako papa.
Ah.
Hapana. Mie mi naunga chef wa village mkono wetu wa 100% kabisa.
Vraiment.
Nini?
Juu ile vinywaji ya pombe za makali zilishamaliza wajene ya mingi mwa kijiji yetu bako nakufa kiolela.
Yesu mama sana njo biko nakufa sana.
Papa itikaka mama iko na sheria.
Ndio.
Nini?
Barafiki yangu ba mingi balitega leo mapombe kwa kulevya. Bote washacha masomo.
Njoo vile ale.
Kweli?
Na ba mingi yabo ba mingi washajiunga makundi ya bajambazi. Bashakuwa nao bauaji.
Bwana, batoto yangu mimi nabambia kweli babe naona nidecevoir sana tena sana.
Haiko wewe peke wote.
Na shie bote.
Bwana, mimi utanisamee ujue kama sitakupatia hata infra yangu. Kama uyana tatosha kuzake mimi sitakupatia hata.
Mie siwezi hata siwezi.
Juu wewe ndio usitumikishe mwazile ma business zenye haziko halali, zenye ziko naribisha vijana vraiment sabuni. Hapana, na mimi nasifia sana chef wetu wa hiki kijiji kwa ile decision yake yenye alikamata.
She bote tuko nyuma yake.
Kweli anastahili kuungwa mkono sana na wakaji wote wa hiki kijiji kwa kupiganisha hii hewa mubaya.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la SPR ikishirikiana na La Benevolencija.